Iqra FM.
Sabina Shabani, assalamu alaykum wa barakatuh.
Wa alaikum salam, khairi kabisa.
Kwema.
Kwema, alhamdulillah.
Watu wana hamu
Mhm.
Na kiu.
na kiu.
Eh,
Yaani mtu unajua ukiwa na kitu kimoja inaweza kidogo tuko nani eh?
Mm. Ika. Eh.
Inaweza ujue ukiwa na kitu kimoja kidogo inakuwa ni vyepesi kuishi, lakini ukiwa navyo viwili
vitu viwili.
Mm.
hilo ni tatizo.
Okay.
Na hilo ni tatizo. Anyway, kwa takriban wiki moja hivi ama siku 6 ulikuwa ukisikia kuhusu maelezo yanayokuelezea kwamba siku ya leo tarehe 29 ndio siku ambayo jambo litawekwa hadharani.
Mm. Maelezo yalokupa hamu na kiu kwa wakati mmoja.
Yani wiki nzima watu walikuwa wanateseka, wanatatarika mpaka wakawa wanatamani watoe sadaka ili siku ifike, lakini hawakutoa. Kwa hiyo wakawa wanateseka mara mbili.
Mm.
Lakini kwa sababu tarehe 29 ndio hii imefika, miongoni mwa miezi ambayo imeenda kwa haraka kuliko vinginevyo yani. Maana tumeanza Ramadhani tarehe 10 mwezi wa 3, tarehe 10 mwezi wa 10, mwezi huu wa 4 tukaimaliza.
Hivi kweli? Mm. Na mwezi pia huu umeisha.
Yani chap chapo. Mwezi wa 9 wa 10, tarehe 9 10 tukawa na mwezi pia umeshakwisha. Kwa kile kipindi cha mwezi mtukufu kilivyoanza na kumalizika, na ndivyo hata miezi hii miwili imeondoka hivyo hivyo. Mwezi wa 3 umekwisha na mwezi wa 4 pia umekwisha. Hatimaye leo tarehe 29 imefika. Tuna Sabina Shabani hapa, nafikiri yeye ndio muhusika kwa wakati huu ambaye ataenda kutupitisha kwenye kile ambacho watu walikuwa na hamu nacho ya kukisikia since day one. Wamesikia taarifa ya kwamba kuna jambo litawekwa hadharani na litahusu watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye yupo kwenye ndoa na mtu wa pili ni yule ambaye hayupo kwenye ndoa.
Mm. Wanataka kusemaje? Salma yeye anasema jamani, anachohisi yeye ni darasa la ndoa.
Darasa la ndoa.
Mm.
Na okay, darasa na hisia zake.
La ndoa, yaani ndo hisia zake.
Haya, basi msihisi kabisa. Nitaka kumuuliza Sheikh Ayubu swali, alisema ametoka kidogo, nitamuuliza baadaye.
Mm.
Anyway, Sabina Shabani, karibu sana kwenye jalsa.
Asante sana kwa muda wenu kwa siku ya hii leo hapa, na mimi nimejihisi ni mwanafamilia kukaa muda huu.
Ya, hapana, usijihisi chochote bwana. Ujisikie uko nyumbani? Hapana. Wewe kuwa mgeni hivyo hivyo, malize pita zako hivi.
Mm. Ni kwa hiyo usimwambie ajisikie yuko nyumbani.
Mm.
Hapana, huu wengine huwa ni uongo.
Ya unafiki eti?
Ya, huwezi kumwambia ujisikie uko nyumbani alafu moyoni mwako hayupo.
Si kwao.
Yaani hutaki awepo hapo. Huo ni uongo.
Kwa nataka kusemaje bana?
Mwambie bana, ukimaliza shughuli zako wala usijali. Umalize shughuli zako wewe, wewe pita zako hivi.
Utarudi tena wakati mwingine.
Okay.
Haya, leo tarehe 29 bana, hebu tueleze kile ambacho wana Mwanza, wana kanda ziwa wanaenda kukipata.
Mm.
Sasa sijui itakuwa ni lini na ni nini, lakini hebu tueleze ni jambo gani ambalo unaliweka hadharani muda huu hapa.
Okay, asante sana pia ni mshukuru kwanza msikilizaji kwa kutenga muda wake kwa muda huu hapa. Ni jambo ambalo limekuwa limeweka attention kubwa sana kwa muda wa wiki nzima. Watu walikuwa na hamu, wana shauku ya kuhitaji kufahamu hichi ambacho tunaenda kukizungumza muda si mfupi hapa kwa siku ya hii leo. Lakini pia subira imevuta kheri na kheri yenyewe ndio hii hapa anavyokuja kuizungumza kwa siku ya hii leo, jambo ambalo tutaenda kulifanya kutokana na ukubwa wake, kutokana na uzito wake kwa hapa jijini Mwanza na wanakanda ya Ziwa kwa ujumla. Lakini vile vile kutokana na mambo mengi na sababu mbalimbali, sisi kama 101.1 Iqra FM elimu na matendo tumeona si vibaya.
Mbona unaongea kistaarabu sana?
Umeniwahi sema aongea kwa hekima.
Unaongea kwa hekima.
Lazima watu waelewe taratibu, mtu asikie aelewe.
Mm.
Anatuchosha.
Hekima imepitiliza.
Bwana.
Haya, sasa sisi kama 101.1 Iqra FM elimu na matendo tunaenda kufanya kongamano kubwa. Navizungumza hivi namaanisha kongamano kubwa, na tunaenda kuweka historia katika kufanya kongamano la darasa la ndoa.
Okay.
Kuna baadhi ya maoni ya watu nimesikia hapo hayajakinzana sana, na wengi wao wapo moja kwa moja mule mule kabisa.
Hiyo ina maana gani? Walikuwa wanatamani kitu kama hicho, amemisi au ni vipi?
Pamoja na ukizingatia na matangazo yote yalikuwa yanaenda moja kwa moja tu kabisa, wakasema hapa jamani, itakuwa tu ni elimu ama huenda hawajui ni darasa la ndoa sawa, au pengine hawaendi kujua, hawajui kinachoenda kufanyika katika darasa hilo la ndoa kutokana na upekee wake na vitu ambavyo vitazungumzwa, lakini katika mawazo yao wako sahihi kabisa kwa baadhi ambao ya
Kufanyika. Okay. Baadhi yao waliotea. Na okay, darasa la ndoa. Mara ya mwisho tatu nakumbuka darasa la ndoa tulifanya lini hapa ndani?
darasa la ndoa.
Kama sio 2010 na ngapi?
Ni muda. Sio 20, ni 10 na ngapi?
Aya, nitakukumbusha shughuli ya mwisho kubwa. Hapana.
Si pale.
Wapi?
Mlango mmoja nini?
Aspa, hapana.
Darasa la ndoa. Kulikuwa kuna darasa la ndoa nyingine hapo katikati.
Tamuuliza Hasani maana ndio huwa hana kazi.
Ile ya kina Bizawadi, Bi Aisha wa Burundi, ile nini?
Hakuna zaidi ya hiyo pia.
Ile ni maisha.
Tamuuliza Hasani, Hasani ndio huwa anaikaga hizi taarifa.
Si ndo mambo ya ndoa tena na
Anyway, kwa kongamano kubwa darasa la ndoa linaenda kufanyika.
Darasa la ndoa linaenda kufanyika.
Na okay. Kwa haraka haraka, kwa nini darasa la ndoa? Maana hatari sana.
Kuna vingi ambavyo mngeweza kuvifanya, kuviandaa.
Tumepiga panapouma.
Mfano tangu mwaka ufike, Iqra imefanya shughuli ngapi hapa ndani ya mwaka?
3.
Shughuli ya kwanza ilikuwa ni ya miaka 14, 13.
13.
Alafu baada ya hapo ikaja
Ikaja kongamano.
Miraj,
kongamano
Ilikuja semina.
somebody Miraj.
Isra wal Miraj. Ile ilikuwa shughuli, ilikuwa ni jambo dogo tuloitaita watu wengi.
Haikuwa aya, kongamano kongamano.
Welcome Ramadhani. Kwa shughuli kama mbili zimepita. Tuachana zile shughuli ndogo ndogo kama hiyo
Lakini kuna hijab day pia.
Hijab Day pamoja na Isra wal Miraj ambayo ilikuwa inaenda kwenye kongamano la
Kwenye kongamano la Welcome Ramadhani.
Welcome Ramadan.
Welcome Ramadhani. Okay, this time around ni darasa la ndoa. Kwa nini darasa la ndoa bwana? Sabrina Shaaban, bibie, maana wewe sio bwana, wewe ni bibie Sabrina Shaaban.
Okay.
Ulitaka kumuhitaji.
Bwana.
Unajua moja ya mahusiano muhimu sana kwenye maisha ni mahusiano ya ndoa.
Yeah, okay.
Na eneo hili la maisha ya mwanadamu ndio eneo ambalo limesahaulika niseme, ama huwa halipewi kipaumbele hasa kwenye elimu, lakini pia kwa watu kujifunza namna ya kwenda kuishi katika ndoa pamoja na tamaduni, hata mipango ya serikali au mawadau mbalimbali. Swala la ndoa kuna namna fulani hivi halipewi kipaumbele.
Halipewi kipaumbele.
Sasa licha ya kuwa lina sehemu kubwa sana na nguvu kubwa sana katika maisha, hakuna chuo wala hakuna shule yoyote wala darasa lolote ambalo huwa linahusika maalum kabisa katika masuala haya ya ndoa. Na unaweza ukajiuliza wewe kazi yako, kuna watu mpaka kufikia muda huu hapa wameshaingia kwenye ndoa zaidi ya moja, aidha ni mwanamke ama mwanaume ameshaingia kwenye ndoa zaidi ya moja ama zaidi ya mbili, ama hayupo kabisa kwenye ndoa. Hapa nazungumzia bado katika upande ule ambao wapo kwenye ndoa. Lakini pia kupitia swala hilo basi unaweza ukaona kuna vitu mbalimbali ama sababu mbalimbali zinaweza wapelekea wao binafsi kushindwa kuhimili ndoa kwa ujumla wake. Lakini pia kuna vitu mbalimbali pia vinawakatisha tamaa na kuona kwamba hii ndoa bana. Na kuna kauli mbalimbali ama misemo mbalimbali huwa inatumika kuweza kuwatia hofu hata wale ambao hawapo kwenye ndoa, waone ndoa ni ngumu. Kuna msemo kama ndoa ni ndoano. Lakini pia ndoa ni kifungo cha maisha. Yaani mtu anaweza kuona kwamba unawatia hofu hadi wale ambao hawapo kwenye ndoa.
Kama tatu.
Waone kwamba nikiingia humo kwenye ndoa kweli nitadumu au kuna hivi na hivi. Anakuwa ana vitisho kana kwamba anaogopa kabisa na ile hamu anakosa ya kuingia katika maisha hayo ya ndoa. Lakini pia unaweza ukajiuliza, kwa mfano wewe umeoa, baada ya muda kadhaa umeachana na mke wako ama na mume wako kama ni mwanamke, lakini kuna kazi unaweza kuwa unaifanya, si ndio? Umedumu nayo kwa muda wa zaidi miaka 5 au mingapi mingapi. Unaweza ukajiuliza kwa nini kwenye ile kazi umedumu lakini ndio umeshindwa? Kwenye kazi huenda umewekeza muda, umewekeza pesa, umewekeza asilimia kubwa sana katika kujifunza kile jambo ambalo unalifanyia kazi kwa muda huo. Umechukua muda umeenda kusoma, umechukua muda umewekeza nguvu na pesa nyingi ama kidogo whatever, lakini umewekeza, kuna nguvu fulani umewekeza katika elimu ya kuifanyia hiyo kazi. Lakini kwenye swala la ndoa, swala la elimu ya ndoa kwa generation ya sasa hivi tulionayo hii hapa imekuwa ni gumzo ama lina utata kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia ukiachilia mbali swala hilo, hata takwimu pia zinaonyesha kwa baadhi ya walio wengi hawapo kwenye ndoa ama waliopo kwenye ndoa kwa zama hizi wanahitaji kutoka, na waliopo pia ambao hawapo kwenye ndoa wanaogopa kuingia ndani ya ndoa. Hii ni nini? Ni kwa sababu mbalimbali. Sasa kwa tafiti za kiserikali umebaini kwamba wakazi wa mijini wengi hawapo, na kina Tatujabu na wenzangu hawapo kwenye ndoa ikilinganishwa na watu wa vijijini.
Nyinyi sasa.
Takwimu za mwaka 2023 mwaka jana. Na idadi ya wasioishi kwenye ndoa vijijini ni asilimia 55.5 ya waliofikia umri wa kuoa ama kuolewa. Lakini huku mijini ni asilimia 61, ambapo ni sawa na tofauti ya asilimia 6, inasema sehemu hiyo ya ripoti. Lakini hali ya Watanzania wengi kutokuwa kwenye ndoa, mbali na hofu, pia inatajwa kusababisha na mwenendo wa talaka na kuvunjika kuongezeka katika siku hizi. Talaka na kuvunjika kwa ndoa inawatia watu hofu wengi pia kuanza kufikiria kwamba na mimi niingie. Mfano mzuri kwa mabinti wengi wa sasa hivi, unaweza kuwa umempelekea mamako taarifa, bana mama, mimi nimepata mchumba. Mama, huenda majirani zako ama watu wa rika wako wengi wameshaolewa, lakini haikuwa bahati, baada ya muda mfupi ndio ile imeweza kuvunjika. Mama anaweza kaona yaani kwa muda mfupi huu hapa fulani wa mama fulani aliolewa ameachika, yule fulani wa mama fulani ameolewa ameachika. Je, huyu mwanangu mimi ataweza kuingia kwenye ndoa akastahimili? Ndio maana kuna muda wote wazazi wanasema, mwanangu huyu mnawahi nini? Tulia kwanza, hivi na hivi. Yaani kuna ile shaka na hofu mzazi anakuwa nayo, kana kwamba anaweza kaona kwa generation hii ya sasa hivi hadi wafikirie kabisa kwamba au kwa umri wako uliopo mtoto wangu we bado bado haujakuwa vizuri kabisa kuingia katika ndoa.
Mm.
Ule utimamu wa kuingia kwenye ndoa aone kama mtoto wangu bado hana. Lakini tofauti na zamani, unaweza ukaangalia pia ndoa za zamani hazipo sawa na za sasa hivi.
Mm.
Ndoa za zamani zina utofauti mkubwa sana wa sasa hivi. Lakini pia kuna takwimu za wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA zimeonyesha kwa mwaka 2019 talaka ambazo zilitolewa ni 442, lakini pia kwa mwaka 2020 zilifika 511. Kwa mwaka 2021 talaka zilifika 550. Hiyo unaweza kuona kila mwaka ni jinsi gani kiwango cha talaka ambazo zinatolewa na ndoa kuvunjika zinafanya nini? Zinaongezeka. Lakini pia yanayochochea ndoa hizo kuvunjika ni pamoja na ukosefu wa uaminifu, lakini pia ukatili baina ya wanandoa na kutelekeza familia tuseme. Na mtu anatelekeza familia huenda kutokujua majukumu yake au kutokujua baadhi ya mambo katika ndoa, huenda ndio yanapelekea sababu nyingi sana za kutelekeza familia
Bado.
na mambo kama hayo. Lakini pia nazo takwimu za migogoro za ndoa zinazotolewa na Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum zinaonyesha pia kulikuwa na migogoro ya ndoa 39,571 kwa kipindi cha Julai 2021, lakini mpaka kufikia 2022 ambapo migogoro ilikuwa ni 19,262 na ilipata suluhu ambayo iliweza kupata suluhu kati ya yote hiyo ni migogoro 15,000 tu 718. Lakini bado katika usuluhishi ilikuwa hakuna usuluhishi ambao unapatikana na mwisho wa siku inapelekea ndoa kuvunjika. Ndivyo hivyo hivyo hata tukisema tukija kwa upande wetu huku kwa Waislamu kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya kadhi, takwimu zinaendelea kuonyesha kwamba kiwango cha ambao wanavunja ndoa ni kikubwa, ama migogoro ya ndoa ni mikubwa kuliko wale ambao wanaishi na wanadumu. Wao hujiulizi wazazi wako wanaishi kwenye ndoa zaidi ya miaka 20, 30. Lakini wewe mtoto wa sasa hivi, mtoto wa juzi, ukiingia kwenye ndoa maisha yanaenda kuwa ndivyo sivyo tuseme.
Wewe sasa mtaalamu wa masuala ya kuachana, umegundua nini? Umegundua nini?
Nimegundua nini katika kuachana huku kwa generation ya sasa hivi?
Generation Z wanaita.
Ni swala la elimu tu hawana.
Ah, okay.
Elimu inakosekana baina yao, lakini pia uvumilivu, ustahimilivu, na hayo yote huwezi ukaenanili kama hujapitia huku katika mafunzo. Sawa, kuna mafunzo mbalimbali yanaenda kutolewa.
Okay.
Kwa hiyo kwa takwimu hizo pamoja na sisi 101.1 FM elimu na matendo, kwa uchunguzi ambao tumeufanya, tumehisi, tumeona kuna uhitaji mkubwa sana na umuhimu mkubwa sana wa elimu hii kutolewa, na elimu hii itatolewa kwa wanawake wote, haitahusisha wanaume, itatolewa kwa wanawake wote, wale waliopo kwenye ndoa na ambao hawapo kwenye ndoa.
Kiongozwa na wewe.
Lengo wale waliopo kwenye ndoa Waweze kudumisha vizuri mahusiano yao ya ndoa, waishi vizuri kwa amani, lakini pia kuweza kujua vitu mbalimbali ambavyo vitaendelea kuilinda na kuitetea ndoa yao. Lakini pia hata kwa wale ambao hawapo kwenye ndoa wasiogope, maana kuna mtu mpaka leo ukimuuliza maybe mbona umri umeenda vipi? Ndoa ni kudra za Allah sawa, lakini kuna mtu mwingine anakuambia mimi hapana, mimi siwezi nikaolewa sasa hivi. Na ninavyoona mambo wanavyofanyana wanandoa, mimi siolewi. Ile hofu. Tunaenda kumtoa pia ile hofu na asiogope kwamba akiingia kwenye ndoa ni kifungo. Yaani kuna mtu anaweza kuona mimi niingie kwenye ndoa, yani anaona kama vile anaingia jahannam. Hapana. Ya, elimu hiyo tunaenda kuitoa kwa wote, kwa manufaa ya wote, wale wanaoingia ambao wanatarajia kuingia, lakini pia wale ambao wapo tayari kwenye ndoa. Itaenda kwa msaada mkubwa sana kutokana na mafunzo ambayo watayapata katika darasa hilo.
Sawa. 0758541333. Unaweza tayari mpaka sasa hivi natumai umeweza kupata mwanga wa kile ambacho kitakwenda kufanyika. Kitakwenda kufanyika ni lini, ni wapi? Bado tuko naye hapa Sabrina Shaban na ataendelea kutujuza kuhusiana na machache kati ya mengi ambayo ameweza kuyazungumza kuhusiana na elimu, I mean darasa la ndoa. Kuna watu wanaogopa kuingia kwenye ndoa bila kuwa hata na mtaji wa chumvi. Ni kwamba mimi niingie kwenye ndoa jamani, na takwimu zenyewe ndo hizo tena zinapanda, yani hazishuki, zinapanda zinapanda. Hao unawazungumziaje? Yaani kwamba mimi uchumi wangu haujasimama, kwa hivyo siwezi kuingia kabisa kwenye maisha ya ndoa.
Huko nakuja huko.
Au nimekuwahi?
Umeniwahi mbele kabisa huko nakuja.
Okay.
Haya, unaitusikiliza, tuko naye Sabrina Shabani hapa na tunaendelea kumuuliza maswali ambayo kutokana na nafasi yake leo, maswali ambayo yanaendana na umri wake. Kwa hiyo atatujibu tu atake asitake. Haya, darasa la ndoa ndio hilo. Vitu gani ambavyo mmepanga nyinyi kama Radio Iqra, mmepanga kwenda kuvizungumza au kwenda kuwafundisha hawa watoto wa kike waliopo kwenye ndoa na ambao wako nje ya ndoa?
Okay. Ndio. Sawa. Vitu vikubwa ambavyo tumevipanga sisi kama 101.1 Iqra FM kwenda kuzungumzwa katika darasa hilo la ndoa, kuna vitu vikuu vinne, ambapo kwanza kabisa kutaenda kuzungumziwa masuala yenyewe ya ndoa. Ndoa ina mambo mengi, lakini pia itaenda kuzungumziwa jambo la pili ni kuhusiana na uchumi. Uchumi la kwanza ni masuala mazima ya ndoa, nitakuja kuidadavua kwa undani zaidi.
La kwanza ni nini? Okay.
Okay, lakini swala la pili ni uchumi, ni jinsi gani wewe kama mwanamke utaweza kutengeneza uchumi mzuri sana lakini ukiwa ndani ya ndoa. Lakini pia swala lingine ni mavazi pamoja na mitindo, hususan sana katika masuala mazima ya ndoa. Yote nitakuja kuidadavua vizuri kabisa. Lakini pia swala lingine ni mapishi mbalimbali.
Nyinyi hamjui kupika.
Si hatujui, lakini kuna namna ya upishi ambao unahitajika hususan kwenye masuala mazima hayo ya ndoa. Sasa naomba nianze na jambo la kwanza la ndoa, masuala mazima ya ndoa. Ndoa imegawanyika katika sehemu mbili, na imegawanyika katika ndoa ya mashehati, lakini pia na ndoa ya makungwi.
Okay.
Ndoa ya mashehati pamoja na ndoa ya makungwi. Ndoa ya mashehati humo ni dini tupu. Kwamba ndoa mume anatakiwa afanye hivi, mke anatakiwa afanye hivi katika misingi ya dini na hivi na hivi. Lakini ndoa ya makungwi hauwezi ukaikuta kwa ndoa ya mashehati.
Okay.
Japokuwa kwenye ndoa ya makungwi huku kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa. Kwa mfano, kwenye ndoa ya mashehati huku hauwezi ukafundishwa mitindo mbalimbali ukiwa na mume wako, huwezi ukafundishwa sauti mbalimbali. Lakini pia kuna mavazi pamoja na mitindo. Hauwezi utakavyoshinda wewe jioni au asubuhi. Kuna watu wanashinda na nguo hiyo hiyo mpaka mume anarudi, anakutana na nguo ile ile asubuhi, kwa mambo yanakuwa kwa kuna vitu vingi vitazungumzwa pia kupiana na mavazi pamoja na mitindo mbalimbali ya kuvaa na kumvalia pia mume wako.
Kiatu jabu. Okay.
Lakini pia swali lingine ni mapishi. Swala zima la mapishi, si kwamba hatujui kupika ama hawajui kupika. Kuna upishi fulani hivi unatakiwa ujue wewe kama mwanamke uliopo kwenye ndoa ama unatarajia kuingia katika ndoa. Kuna vyakula ambavyo anatakiwa mume ale, kuna vyakula pia anatakiwa apate, lakini pia kuna vile vyakula wewe vya kwako mwenyewe, ufundi wako binafsi.
Nani sasa mbona sio nitaminayo?
Huyo sasa mwanamke ambaye aliyopo kwenye ndoa.
Sema hivyo.
Kuna vile vyakula ambavyo yeye binafsi anatakiwa awe navyo, apike vizuri kutokana na ufundi wake na utundu wake wote umalize pale, ajue kabisa hapa bana nampikia mume wangu.
Okay.
Na lakini pia vyakula vingi sana unatakiwa uvijue, lakini pia kwa mfano namna ya kutofautisha mapishi pia. Kuna watu atakapopika mchuzi wa nyama na mchuzi wa samaki ladha ile ile.
Okay, Tatu Jabu.
Lakini chakula aina moja pia kinaweza kupelekea mpaka mume pengine awe anachelewa hata kurudi nyumbani. Zakaona sana narudi nyumbani mapema kwa sababu gani? Mapishi yale yale. Kuna wengine
Kwa kwenye darasa la ndoa pia mapishi yatafundishwa.
yatafundishwa ya aina mbalimbali. Kuna wanaume wanaondoka nyumbani bila kunywa hata chai, si kwamba vipi, wanaona kila siku nikiamka chai na maandazi, chai na maandazi, chai na maandazi, hakibadiliki kitu, hakuna kipya, naona hakuna kipya.
Ndio kina Juma Salo.
Kwa mambo yote ya mapishi pia yatazungumzwa. Lakini pia swala zima la uchumi ni namna gani ambavyo wewe mwanamke uliopo kwenye ndoa utaenda kutengeneza uchumi wako mzuri tu, lakini ukiwa ndani ya ndoa. Na hivyo hivyo kwa wale ambao wasio na ndoa. Kuna wasio na ndoa aliniuliza tatujibu swali hapo, anasema mimi bana siwezi nikaolewa mpaka ni labda nijenge, niwe na maisha yangu tayari.
Tatu sasa huyo. Huyo ni tatu kabisa huyo.
Tatu, huyo ni tatu, ametumia na nili tu. Mpaka nijenge, labda unifanye nini. Si mbaya, lakini tunaenda kupewa elimu nzuri na ya kwenda kutoa kabisa hiyo fikra ili uweze kuingia kwenye ndoa. Lakini ukiwa umomo kwenye ndoa uweze kutengeneza uchumi wako mzuri tu ukiwa ndani humo.
Sheikh Ayubu, assalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Tunamshukuru Subhanahu wa Ta'ala.
Tunapewa taarifa hapa na Sabrina Shaaban kwamba Iqra FM imeandaa darasa la ndoa.
Mashaallah. Hiyo nzuri.
Wewe kama Sheikh Ayubu, baada ya kusikia hii taarifa sasa hivi umeipokeaje?
Kwanza hiyo itakuwa mimi binafsi nimeifurahia na naiunga mkono moja kwa moja. Kwa sababu ni ndio sehemu ambapo sekta ya utu inaanzia hapo.
Kwa Sabrina sio mtu mpaka aingie kwenye ndoa.
Utu ni muhimu sana. Kwa sababu kama hakuna ndoa au watu hawasomi maisha ya ndoa na mfumo wa mzima wa ndoa, utu utakuwa haupo.
Nawaona kina Tatu, nawaona.
Mtu atachukulia mume kama mtu wa kawaida tu, na mume tena atachukulia mke kama mtu wa kawaida tu. Wakati hilo jambo si lele mama. Na wala mtu asione kwamba mimi bado niolewe tu. Lazima ujue kwamba faida za kuolewa uzijue pia. Yaani somo zuri, darasa nzuri kabisa hilo. Mungu awalipe kila la kheri.
Amesema msingi wa kuandaa hili darasa ni kwa sababu ya matokeo ya ndoa ndoa huko nje, ikiwemo migogoro, talaka za kila siku zile takwimu za ndoa kuvunjika zinazidi kukua.
Unaona? Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana Iqra imeandaa hili jambo.
Jambo zuri.
Lakini pia hata vile vitu ambavyo pia wataenda kufundishwa kina mama, kuna vitu vingine na nini Sabrina atatusaidia hapa hivi, Sheikh Ayubu avisikie, alafu pia atupe maoni yake kwa ufupi huku kabla hujamalizia.
Ndio. Vitu hivyo vinne ambavyo vitaenda kufundishwa kama nilivyozungumza hapo awali. Jambo la kwanza ni kuhusiana na masuala mazima ya ndoa kiundani zaidi, lakini pia swala la pili ni kuhusiana na uchumi, ni jinsi gani mwanamke atatengeneza uchumi wake mzuri kabisa ikiwa ndani ya ndoa, yupo ndani ya ndoa. Swala la tatu ni kuhusiana na mavazi pamoja na mitindo mbalimbali. Lakini pia swala la nne ni kuhusiana na mapishi.
Sheikh Ayubu anajua sana kidogo mambo ya mapishi. Sheikh Ayubu, mapishi wewe inawakimbiza pia wanamume majumbani kukosa utulivu.
Ni sehemu ya mwanamke katika mambo yale ambayo mwanamke anataka kumfanyia mume wake saba yale, hilo limo.
Okay.
Kuwa mbunifu wa mapishi.
Wacha.
Yaani mwanamke awe mbunifu.
Tatu, unasikia Sheikh Ayubu lakini?
Wasichemshe.
Wewe unasikia?
Anasikia. Mimi sio.
Unasikia wewe kusia huko kwenye ndoa?
Lakini inamuhusu.
Sheikh Ayubu anasema kuelekea.
Kuelekea naelewa.
Ndio Sheikh Ayubu.
Yaani katika ubunifu wa mapishi hilo limo.
Okay.
Unajua Mwenyezi Mungu anasema kulu washira kulu min at-tayyibati.
Washrabu au kullu min azaibat.
Sisi tumeruhusiwa kula vizuri au vitamu.
Okay. Okay. Ambapo wanapika wake zetu.
Sasa mke apike. Yaani mke kama na mambo mengi ya kufanya, basi kwenye jiko asifanye mambo, asiweke mambo mengi kichwani.
Okay.
Kule ajue kwamba namtengenezea mume wangu.
Asichezee simu muda wa mapishi.
Yaani mume akija aseme nimekula chakula.
Maana kuna watu wanachezea simu muda wote.
Sasa unakuta mwanamume ana mke lakini anatamani kwenda kula kwa rafiki au kwa jirani au kwenye harusi, chakula cha harusi anakiona kitamu.
Kwa jirani kuliko cha kwake.
Na kinyume cha harusi analalamika mwanamume huyu.
Kinalalamika.
Alafu bahati mbaya leo sasa maafa imekuja wapi? Hadi na mwanamke naye analalamika.
Kwamba
Kwa nini upishi ule kwake haupo?
na
Yaani ubunifu au kusomea somo hilo au kusema kwamba kuja kajifunze kupika. Mwanamke anaona kwamba ni kujikolia, kujimbeleza, kujifanya mjinga.
Kujidhalilisha.
Kumbe maskini ya Mungu, ni somo la upishi ni somo pekee najitegemea hilo.
Kuna swala pia kazungumza la mavazi hapo. Kuna mavazi pia linaweza likachangia kuongeza kidogo mahaba.
Hilo ndio kabisa mapema asubuhi.
Haya.
Mapema asubuhi kabisa. Mwanamke avae nguo nzuri shekhe. Avae nguo hata kama ni moja, mume hana uwezo lakini iweke katika mandhari.
Okay.
Sio vijikunja kunja kama vile mtu kwenye shimo la panya imekuwa yani, afu nyingine unakuta nguo mwanamke amevaa toka juzi anayo, jana anayo, leo anayo. Hata kufanya kakatovae bana inashindikana kakatovae. Si tunajua kuna kitu kinaitwa kakatovae. Mume ametoka ambaye asubuhi hayupo, ifue ianike. Kama kuna papasi ya ile ya mkaa, basi kama ile ya Sheikh Ayubu weka tena mkaa pale, piga piga pasi. Kama ni omena pia.
Nyosha, ukae nadhifu nadhifu.
Afu unajimwagia nani mambo fulani hivi. Mavazi imo na.
Nafikiri ambao wamo kwenye ndoa wamekusikia Sheikh Ayubu, lakini pia wamesikia kile ambacho kinaenda kufanyika. Jambo la muhimu pia patatu tufahamu shughuli hii itaenda kufanyika wapi na ni lini. Hapa sasa ndio watu wanataka wajue, ili wafanye maandalizi, wanyooshe nguo kama Sheikh Ayubu alivyosema, ili wajiandae kupata hiyo elimu ambayo inaelezwa hapa.
Wataka wajue, okay. Okay, shughuli hii ya kongamano la darasa la ndoa kuna namna ambavyo tumepanga inaenda kufanyika mwezi wa 6 inshallah. Allah tufikishe salama tarehe 2.
Inshallah. Tarehe 2.
Tarehe 2 ya mwezi wa 6.
Okay.
Tunakaa mwezi mmoja hivi.
Kama mwezi mmoja, siku 30 kama na tatu na ngapi hivi.
Yeah. Tarehe 2 ya mwezi wa 6 ndipo kongamano hili ambalo linaenda kufanyika. Lakini pia eneo tutaenda kufanya pale pale ambapo tulifanya kongamano la Welcome Ramadhani.
Eneo.
Watu wengi wanapafahamu waliohudhuria, Winterfell.
Okay.
Okay, katika ukumbi wa Winterfell ndipo hapo hapo tutaenda kufanyika kongamano hilo pale Maduka 9 katika kituo cha Tofali.
Wanapajua bana.
Wanapafahamu haswa.
Wanapajua. Huwezi kufanya shughuli kama ile hapo wanapajua.
Wanapafahamu, okay. Ndio.
Okay. Sheikh Ayubu, hizi siku 33 zinawatosha watu kujiandaa kushiriki shughuli kama hiyo?
Naam. Ni hata hivyo ni yani ni nyingi.
Ni nyingi kutokana na mazingira yalivyo.
Kwa sababu kuna watu wamesikia hilo basi wana shauku nalo kweli.
Allah.
Yaani kila mmoja anakwambia labda ni mbali vile. Kuna mwingine anaona kwamba naweza kugua malaria nikakosa. La.
Akakosa.
Sasa fulani inakuwa kubwa hapo. Lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu afya.
Na okay.
Ndio kikubwa.
Amina.
Haya bana, hebu umesema kuhusu Winterfell, shughuli ya mwisho ilikuwa ni Welcome Ramadhani.
Ndio.
Ile shughuli watu walikuja bure pale.
Ndio.
Shughuli nyingine ilikuwa ni miaka 13 pia.
Miaka 10 na
Watu walikuja bure. Hebu kuna tofauti kidogo kwenye hii shughuli ambayo itaenda kufanyika Winterfell kwa mara nyingine.
Ndio.
Iqra FM inarejea tena Winterfell. Sasa safari hii utaratibu ukoje?
Okay, utaratibu kwa shughuli hii ya muda huu hapa ya kongamano la darasa la ndoa ni tofauti kidogo na shughuli ambazo zimepita.
Na okay.
Okay, kwa shughuli zilizopita tulionelea jambo watu waje bure pasina kuwatoza kiasi chochote kile, lakini kwa shughuli hii ni tofauti kidogo, na anayehitaji ama aliyewiwa anahitaji pia kuhudhuria katika kongamano hili atatakiwa achangie sadaka kidogo tu ya shilingi 10,000 ya Kitanzania. Lakini pia kuna kifurushi kingine kwa wale ambao watahitaji kifurushi maalum, wao watachangia shilingi
Hebu subiri kwanza. Mmeanza kunitisha. Ikra, mna mambo ya ajabu sana. Mmeanza kunishtua nafsi. Naomba urudie tuanze kwanza kwenye kiingilio.
Okay. Kiingilio, jambo hili lipo tofauti na lingine kiutaratibu wa kiingilio.
Sawa. Okay.
Okay, na shughuli hii
Kwenye kuingia hapo ndani Winterfell safari hii kuna utaratibu.
kuna utaratibu ambapo atakayehitaji kuhudhuria, ambaye anayehudhuria pale atakiwa achangie kiasi kidogo tu, kidogo tu, swadaka tu ya shilingi 10,000.
Hela ndogo.
Hela ndogo sana.
Hela ndogo.
Tena kwako wewe.
Hela ndogo. Mimi sasa au nani?
Okay. Wewe ndio unamlipia wifi yetu.
Sawa.
Shilingi 10,000 tu ya Kitanzania.
Amna, hii simlipii. Wanawake kwa na mambo yao, hela huwa zipo tu.
Elewa zipo tu. Okay. Shilingi 10,000 tu kiingilio cha kuingilia pale. Lakini pia ukihitaji Kifurushi kingine ambapo ina kifurushi chake maalum.
Hebu subiri kwanza. Hii shughuli pia ina kifurushi. Hii shughuli kuna mtu ataamua sasa afanye nini.
Ataamua aende huku ama awe huku.
Kuna mambo mazito.
Na kifurushi hichi kipo tofauti kwenye vipengele vyote.
Vyote.
Hawa wa shilingi 10,000 wao ni kiingilio tu kuingia pale kupata elimu. Lakini kuna hawa wa kifurushi kingine ambao kina vitu chungu mzima, niseme kama si baadhi ya vitu watavipata, kuna ofa watazipata humo, ikiwemo watapata chakula pamoja na vinywaji.
Bure.
Hapo kwenye bure ni wewe sasa.
Bure.
Lakini pia kuna usafiri maalum kutoka hapa jengo la CCM mkoa mpaka ukumbini.
Bure pia. Jamani. Jamani.
Chakula, vinywaji, watafatwa wapelekwe ukumbini Winterfell.
Hebu subiri kwanza. Watu watafuatwa hapa. Alafu wapelekwe wapi? Si mambo ya Simba.
Sasa yamo huku. Lakini hao wenye hicho kifurushi maalum wao watachangia shilingi 20,000 tu.
So ndo VIP wanaita wazungu.
Hao ndio VIP.
Nyinyi Ikram na matatizo kwa kweli. Nyinyi wa kuombea dua.
Kwa hiyo regular wao watatoa shilingi 10,000, lakini
Huyu regular yeye aje tu apate elimu.
aje apate elimu.
Vingine atagharamika ikiwemo kwenda kule. Chakula pia.
Ndio.
Vinywaji pia.
Ndio.
Lakini huyu wa 20,000 ambaye ni VIP, yeye kwanza atatoka hapa CCM mkoa mpaka Winterfell bure.
20 VIP, Mpaka ndio kwa usafiri.
Lakini pia mule ndani mnamuhakikishia, kama nilivyoelewa mimi, mnamuhakikishia vinywaji bure.
Ndio.
Jamani, vinywaji si zaidi ya kimoja, atapewa bure mule.
Vinywaji ni zaidi ya kimoja, Ndio.
Lakini pia chakula pia atapewa bure, ila atatakiwa kulipia shilingi ngapi?
Bure ndio. 20,000 tu ya Kitanzania. Tuwape nini?
Sheikh Ayubu, hapa kuna regular pamoja na
Naam, naam.
VIP.
VIP. Regular hapa ni shilingi 10,000 unaingia tu, 10,000 tu unaingia, unakaa siti pale utakayoelekezwa, afu unachukua vitu hivi.
Tu. Sawa sawa.
Lakini kuna mtu ambaye atasema atoe shilingi 20,000, huyu hapa atapata kwanza atafuatwa hapa na usafiri. Itabidi kwanza aje hapa CCM. Si ndio Sabrina?
Ndio.
Acha bana.
Inabidi aje CCM hapa.
Usafiri unaanzia hapa.
Alafu hiyo 20,000 ataingizwa kwenye usafiri maalumu.
Shilingi 20,000. Allahu Akbar.
Sawa sawa Sheikh Ayubu, usafiri maalum ambao utamtoa hapa mpaka kwenye ukumbi Winterfell bure.
Sawa sawa. Bure. Allahu Akbar.
Lakini mule ndani atapewa vinywaji. Yaani wakati mashekhe wanaongea, mashekhati wale mashekhe wanaongea, yeye atakuwa kidogo anapoza yale machungu ya ilmu.
Yeye anashushia kidogo.
Lakini pia msosi atapewa bure kwenye 20,000 yake.
Sawa sawa.
Sheikh, hebu wewe sema kwa hekima zako, tuongeze au tupunguze?
Hiyo
Tuongee na Sabrina hapa.
imekale yepesi kabisa yani. Yaani ina maana hiyo itabidi muende basi kubwa. Na inabidi muende kama ni Nyehunge, kama ni basi gani, kama ni mtajua wenyewe. Itafutwe basi kubwa. Kwa sababu kwa hiyo hii chumba yote, hii chumba anakaa sekretari Mwamvua na ile ya kule ya kusanya habari na nini vitajia watu.
Okay.
Na inabidi mambo hata ukumbi ule wa kule CCM chini kule kwa tahadhari kwamba watu wapumzike wapi, maana watakuwa wengi mno. Maana kama nakumbuka siku ile ya nini ile ilikuwa nini ile kama mlimwona wenyewe watu walivyojaa paka wanakaa chini.
Welcome Ramadan.
Sasa 20 shehe, hata ingekuwa laki kaka, hata ingekuwa
Laki.
Like.
laki watu wangejazana tu. Kwa hiyo yani 20,000 inabidi yani inakuwa kama kuna zile sijui nasema sijui tiketi sijui nini, naona sitajia mapema yani.
Yeah, okay.
Kama mmeandaa na namba zitaja mapema kweli kweli.
Allah ajalie.
Bora mngefanya hata 500,000 hivi ingekuwa afadhali.
Hatari. Watu wetu acha tufanye kwa nani? Mimi naomba niwasemee. Mimi naomba msiongeze wala msipunguze. Mweke hapo hapo chini 20,000 hiyo inshallah. Mimi nimeipenda 20,000.
Ndio.
Ningekuwa na wanaume wanakuja basi na mimi lakini kwa sababu sasa ni wanawake tu, itabidi nikae kidogo pembeni, ila mtufikirie na sisi wanaume pia.
Ungekuwa wa kwanza kuchukua tiketi.
Tunahitaji hizi darasa. Fike muda sisi mama tuonea huruma. Sio kina mama tu, kina mama tu. Sheikh Ayubu naye anatafuta pa kutemea nyongo hapa pati. Na mazito yamo humu ndani, kwa tunahitaji pa kusemea.
Mkiitwa mnakuja?
Tena sisi mtuwekee 50,000.
Haya.
Hamna regular wala nini, wote ni VIP.
Wanakusikia huko wenzio.
Tumalize bwana. Kuna kingine ambacho cha ziada watu watakipata kwenye hii show tofauti nayo uliyoeleza hapa kwa haraka haraka?
Ndio.
Au taratibu gani unafuata baada ya matangazo hayo makubwa?
Okay. Kingine kitakachofuata ama kitakachofanyika kwenye shughuli hiyo, watu wawezi wakapewa nondo mfululizo bana. Lazima kidogo wapate muda wa mapumziko, lakini pia wapate chakula ya moyo, ambapo ni burudani.
Kuna burudani.
Kuna burudani. Lakini hapa sasa nataka niwape challenge kidogo wasikilizaji. Naomba niwape hii nafasi wachague wao. Wapendekeze kwenye upande wa burudani ambao wanahitaji wao waje. Nitawataja hapa, wao watapiga kura, tuseme hivyo.
Nyie mnao watu ambao mnao hapo ambao watu watawachagua.
Watawachagua basi, wanataka fulani, wanataka fulani, wanataka fulani. Lakini pia kwa upande wa wale wahadhiri sasa. Lakini pia nitawataja hapa. Yani nitaji nani akija akampa hiyo elimu, itakuwa vizuri zaidi. Nitawataja.
Atatosheka.
Sasa naomba nianze katika upande wa wahadhiri. Kuna Shehati Fatma Mdidi. Watu wengi huyu wanamfahamu kwenye mitandao, huyu wa TikTok, wapi wengi wanamfahamu huyo.
Fatma Mdidi, huyu huyu. Huyu wa kwenye video. Huyu wa YouTube.
Fatma Mdidi.
Wachague. Yaani hapo naambiwa chague hao ndo watakuja.
Wachague. Nani aletwe? Wa kwanza ni huyo Shehati Fatma Mdidi, huyu ni kutoka Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Lakini pia wa pili yupo Ukhti Aisha Juma kutoka Bujumbura, Burundi.
Huyu wanamjua. Huyu habari zao wanamjua.
Huyu wanamjua sana. Wanazo.
Wanazo kabisa.
Sasa machaguo wanayo wewe wao wenyewe. Lakini pia kunaye Shehat Aisha kutoka Singida.
Huyu naye pia kwenye video huyo.
Ndio. Wao sasa wapime. Lakini pia kuna Ukhti Zawadi Kasim kutoka visiwani Zanzibar.
Huyo pia wanamjua.
Sasa machaguzi wanayo wewe. Kuna
Watu wa Iqra huyo wanamjua. Huyo Aisha Juma na Ukhti Zawadi safari moja walishafika hapa. Nafikiri ya nini inaitwaje pale? Ya ile ukumbi ya pale mbele tatu inaitwaje wewe mwenda kwenye mashughuli? Aspen ya. Aspen ya walifika wawili hao. Kwa hiyo show ni kubwa. Kwa hiyo wenyewe wachague.
Machaguzi wanayo hao wanne, Shehati Fatma Mdidi.
Kwa hiyo wachague wangapi? Mmoja, wawili, watatu au wenyewe waseme nani na nani?
Wao waseme, wapendekeze wawili.
Okay, wawili.
Mimi fulani na fulani au zaidi au ni, yani wao wenyewe tu waseme bwana nataka fulani au fulani na fulani.
Waseme. Nyinyi watu wa Iqra mtafanya hivyo.
Kwa nini sasa tuna nini?
Yaani mtawafanyia hayo machaguo yao.
Tutawafanyia machaguo yao, hatutowaangusha.
Hamtowaangusha.
Na hii nitarudi nayo Jumatatu ijayo inshallah,
Muda kama huu.
kuweza kuwasilisha kile ambacho wamekichagua, pamoja na sisi jinsi ambavyo kura za, yani kiufupi kura zitaongea.
No. Kura okay.
Sawa, hao ni kwa upande wa wahadhiri. Lakini pia kwenye upande wa burudani mningehitaji nani akiwepo pale hiyo siku hamtopoa. Kwanza kabisa ni Madrasa Shafi, balaa lake wanalijua. Lakini pili ni Madrasa Shamsia. Lakini tatu ni Mwajuma Isa, mwanadada huyu kutoka hapa kanda ya Ziwa. Lakini pia Prince Mchondo. Prince Mchondo pamoja na Gaddafi Kininga watachagua wao pia, kura zitaamua. Wakati wa burudishaji mngependa yupi awepo? Madrasa Shafi, 2 Madrasa Shamsia, 3 Mwajuma Isa, 4 ni Prince Mchondo pamoja na Gaddafi Kininga.
Tatujabu mjoo kidogo hapa. Tatujabu shika.
Nipo hapa.
Ni hapa, ni hapa. Hapo sawa eh?
Hai.
Tatujabu bwana, hem nipe sababu tatu au moja kubwa
Za kufanyaje?
ya wewe kutohudhuria kwenye hii shughuli tofauti na Red Eyes.
Yaani kutohudhuria?
Yani niambie kwa nini hautokuja kwenye hii shughuli. Sababu moja tu.
Na kwa nini nisije kwanza? Niambie kwanza kwa nini nisije afu ndo na mimi nikwambie.
Kwa nini usije? Wewe ndio niambie.
Sina sababu ya kunifanya nisije.
Na okay. Hebu msemee mwanamke mwenzio sababu moja tu itakamfanya yeye asije.
Moja, mwanamke sasa kwa sababu hana, yani kimsingi mpaka sasa hivi hamna mtu ambaye ana sababu ya kutokuja. Pengine labda itokee mitihani ya Mwenyezi Mungu, labda kaumwa, tena kuumwa kwenye aumwe ugonjwa ambao uko serious sana ambao hawezi kuweza kuhudhuria.
Kama wewe.
Unaweza ukaumwa ukajikongoja vile vile na mambo yakaenda.
Ile nitamuuliza Sheikh Ayubu kama ile ni kama Sheikh Ayubu hivi ile si ni jihadi ile ukija ukifia pale wewe si ni wa peponi wewe.
Katika masala ambayo mwanadamu hataki kufanya upuzi ni katika masuala ya ilmu.
Okay.
Masuala ya ilmu, fanya michezo kwingine kote na ujinga na upuzi, lakini sio kwenye ilmu Sheikh.
Okay.
Hili jambo ni ilmu.
Unakwenda kupata elimu ambayo itakanufaisha wewe mama na wewe baba. Na pia vile vile hata watoto wako pia kama unao wa kike, nenda nao, wa kiume nenda nao.
Wa kiume hawaendi, ni wa kike tu.
Wa kiume ni wa kike tu.
Mithali umefikia baleghe. Una binti yako na miaka 14, nenda naye.
Okay.
Nenda naye kwa sababu kuna wengine watukutu sana. Kwa ila nenda nao.
Akapata elimu.
Na wewe mama pia unaweza baadaye ukawa somo kupitia elimu hii.
Okay.
Ukawa somo.
Ukamweleza, ukamsimamia binti yako.
Binti yako. Baadaye usema maana masomo mengine sasa hivi ni sio somo, ni someka. Unampeleka binti yako akusomeshe, kumbe anaenda kusomeka sio kusoma tena.
Kina Sabrina.
Sasa anatakiwa upate elimu wewe mama. Ili binti yako unaona kwamba sasa bado miaka miezi 4 au 5 aende kupata nini? Ndoa. Unakaa naye unamsomesha.
Okay.
Unamsomesha.
Unamkumbusha mambo ya darasa la ndoa.
Ambayo achukue tahadhari kwenye ndoa, mambo gani ambayo yaende kwenye ndoa, yafanye kwenye ndoa, mambo gani ajiepushe. Na amsikize mume wake kivipi, na amsome mume pia. Tatizo wanawake wengi hawajui kuwasoma waume zao. Yaani kumsoma mume wangu kwamba akiwa hivi amekasirika, akiwa hivi amekadha. Lazima ajue mwanamke.
Okay.
Sasa mwanamke lazima awe asome. Kwa sababu unaweza kukuta mwanamke wewe kwa kusoma kwako hiyo siku umetoa zako 20,000, sijui 10,000, sijui elfu ngapi, sijui laki, umepata elimu ambayo utakuja kuingiza mabilioni ya fedha, Sheikh. Sababu hiyo ni ajira.
Ndio.
Umepewa sehemu ya ajira pia wewe mwanamama. Umekaa nyumbani tu, hodi nimeleta binti yangu nataka nifundie.
Sheikh Ayubu katoa kodi bwana. Kumbe unaweza kuja kwenye hii shughuli pia ili na wewe ukafundishe watu wengine.
Unaingiza pesa pia Sheikh. Tatu ameleta yule binti yake sijui nani yake mdogo wake sijui nani yake.
Zuriati.
Unakaa naye ndani yake pale. Unaambia utanipa shilingi 150,000. Nipunguzie jamani, aleta 100,000. Ila ni wiki 3. Ni wiki ngapi? 3. Basi unampiga pale. Umeingiza kipato pia. Umekaa zako tu nyumbani hela zinakuta wenyewe. Ukimpika vizuri binti akaenda kuoleka. Kule ameenda kutangaza somo pia. Binti hivi somo yako ilikuwa nani? Watu ile masomo hata siku ya harusi wanajulikana, si ndio hivyo? Yule alikufa alikufundia binti yako mama nani, na mimi nielekeze. Yuko Geita au yuko sijui wapi Buyombe, sijui Buyombe, sijui wapi. Basi unampeleka Buyombe huko huko na vinjari wiki moja huko. Sheikh, binti analewa ameiva kama ndizi mbivu.
Sabrina, kwa kumalizia, maana Sheikh Ayub bado tunaye hapa kwenye
Kwa kumalizia utaratibu wa kuchagua katika hao waadhiri niliokutajia pamoja na waburudishaji kwenye upande wa burudani, watatakiwa wachague kwenye kila kipindi. Vipindi vyetu vikuu 4. Hapa kuna Asubuhi Njema, kuna Jalsa la Leo, kuna Dufla Jioni pamoja na Iqra Sports. Watatuma ujumbe wako mfupi wa kimaandishi kwenye kila kipindi kupitia 07 58 54 13 33, 07 58 54 13 33. Na utaratibu mwingine tutazidi kuendelea kuwaambia. Alafu kingine sasa cha kuwashauri mabinti wenzangu pamoja na kina mama wote waliopo na tusiopo kwenye ndoa, usisubiri kuja kuhadisiwa.
Okay.
Kwamba mama fulani nenda utakuja uniambie.
Nenda ukanirekodia nitakuja kusikia.
Nitakuja kusikia. Ndio ile kakosea kuweka rekodi kumbe ilikuwa hairekodi.
Simu ya tatu, maana kuna muda inarekodi kumbe hairekodi.
Mambo mengine mengi. Kwa hiyo njoo mwenyewe pale inshallah Allah akitujalia uhai na salama. 10,000 kwa kutafuta elimu ambayo itaenda kukusaidia wewe kwenye maisha yako yote ya ndoa inshallah. Si pesa nyingi.
Okay. Kwa kuna kiingilio ni shilingi 10,000 kwa 20,000.
10,000 kwa 20,000 VIP.
Okay. Hii VIP mimi nimeipenda sana hii.
Kwa sababu
Mimi sina haja ya kuja Winterfell bwana, imagine. Nitakiwa nije tu CCM mkoa hapo chini, kuna usafiri nitaukuta hapo moja kwa moja mpaka kwenye shughuli.
Na hiyo masuala ya chakula huwazi kabisa siku hiyo.
Uwazi. Yaani unakuja kwenye shughuli umerelax.
Lakini pia ukumbuke kuna raha yake. Yaani kwamba ndio umekuja hapa CCM mkoa, unaondoka kipamoja, ni uhakika. Aidha umechelewa umewahi, una uhakika kabisa kwamba mimi nikifika aidha watu wamejaa au hawajajaa na mahali pa kukaa.
Nafasi yangu
Pakokaa.
Si unaelewa hiyo hali?
Dada ana kitu.
atafika mbali. Sema tu anachagua sana na yeye ila atafika mbali.
Sasa ndio baada ya hii darasa.
Okay. Kwa nataka na wewe ufundwe.
Maana yani nitakuwa tayari nishaiva.
Tena akae kwa kutulia siku hiyo pale.
Yaani nitakuwa nishaiva.
Allah kufanyia mpesa.
Na hapo nikiiva tena wale watatu wanaofuata pia mimi ndo nitakuwa na wao.
Hai, tunamalizana hapa na Sabrina Shaban. Jamani, jambo ndio hilo liko wazi. Kwa hiyo gharama ambazo zimeelezwa sio gharama kutokana na kile ambacho kinaenda kufanyika, hata kama kilikuwa ni kitu kimoja peke yake. Kwa kinatosha sana wewe kukwambia uende, kwa sababu Sheikh Ayubu amesema hapana, bado tutakuwa naye kwa ajili ya kuendelea kuzungumza kutokana na hili swala. Baada ya hii habari kutoka, nataka tuidadavue moja baada ya nyingine.
Ndio.
Mchambuzi wa masuala ya tarehe 2. Maana tukio lishatokea, lishakuwa hadharani, sasa ni kwenda kulitekeleza. Ni tarehe 2 ya mwezi wa 6 ndio iko hivyo. Lakini kwa muda huu taarifa tulizonazo hapa kutoka kwa Sabrina ni kwamba mtachagua. Imagine shughuli ni imeandaliwa na watu wengine, ila nyinyi ndio mnachagua mnataka nini.
Ndio. Nachagua.
Ikra, mnawazoesha sana, mnawalea sana watu wenu. Haiwezekani, hamnaga redio inawapenda watu hivyo, watu hivi watu wake. Na acheni haya mapenzi bwana, mnafaidika. Ikra, mnapata faida mkiwapenda watu hivi? Mnapata faida?
Kwa ajili ya Allah.
Kama ni kwa ajili ya Allah basi. Bana, shukrani sana kwa time yako. Nafikiri tukutane Jumatatu ijayo hapa uweze kuclarify the votes, kuziweka wazi zile kura ambazo zimepigwa ili tujue shughuli hiyo ya kina mama inaenda kufanywa na watu aina gani hasa.
Shukran sana. Ndio. Ndio. Ndio, utaratibu wa tiketi muda si mrefu pia utakuwa hewani.
Okay. Kwani kuna tiketi? Hizi tiketi kuna utaratibu wake. Kwa hiyo tuendelee kusubiri pia.
Ndio.
Mtu sasa hivi hawezi kununua.
Kwa muda huu anaweza akapiga simu akapewa maelekezo, lakini utaratibu rasmi, njia ambayo tutaitumia utawekwa wazi nafikiri wiki hii hii.
Okay. Haya, basi inshallah tunashukuru sana.
Iqra FM.